Sisi huku nje tulikuwa hatuelewi, lakini ndani ya Young Africans kwenye administration kwa kuna mvutano mkubwa sana. Mvutano ulikuwa unatokana na uongozi ambao ulikuwa kipindi kile upo na namna gani ambavyo utaweza kubalance mazingira ya hawa wanaotoa pesa wawe na nguvu ya maamuzi kwenye club. Sasa hicho ni kitu ambacho kikaa kinaifanya Young Africans ikaa na mvutano. Nakumbuka upande wa huyu GSM wakiwakilisha na Hersi, jicho lao kubwa sio kutaka mataji, jicho lao kubwa ni kubadilisha muundo mzima wa Yanga kwenye uongozi na kubadilisha falsafa ya uchezaji wa kikosi. Hilo ndo jambo ambalo lilikuwepo, lakini kwa uongozi, ili unapoenda katika mikutano mikuu uwe na nguvu, lazima uwe na mataji. Kwa hapo lazima tu watu mtakuwa mnavurugana, hamwezi kukaa sawa.
Na bahati nzuri kwa watu ambao hawafahamu, Engineer, unajua kwenye mpira wakati anaenda Yanga hakuwa mtu mgeni, kwa sababu kama mnakumbuka, achilia mbali wanachama tu, kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri, ile timu kutoka zamani ilikuwa inaitwa Mbagala Market, African Lyon, walikuwa wameshaanza mchakato wa kuichukua ile timu GSM, lakini bahati mbaya haikubaki, kama mna kumbukumbu nzuri
Yeah, tayari alikuwa ni mwanachama pia African Lyon. Yeah.
Yeah.
ikaporomoka na ndio
Na nakumbuka ndo kipindi ambacho ile timu kwa sababu ilikuwa katika mikono ya Mo Dewji, baadaye akamuuzia I think ni bosi Zamunda. Kwa wakati Zamunda naye pia akataka kuiuzaga kwa GSM. Ikatokea utata utata fulani umiliki na maswala nini, ikaonekanaga kuna makesi fulani hivi kwamba wakati hata inatoka kuhama kwenda Mbagala Market kuwa African Lyon, kwa kuna mambo kwa ikabidi waachane nayo.
Ilikuwa na deni
Lakini tayari Hersi alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Young Africans. Na I think kwenye biashara ni ngumu sana kwa mtu ambaye ni matajiri kuziangalia sana hizi klabu za pembeni.
Nimeunganisha hii ili kuunganisha na hicho ambacho umekisema kwamba manake si mtu alikuwa ndo anajifunza kwenye mpira, yako mambo alikuwa anayajua.
Ambaye alikuwa na no, yeah.
Kwa hiyo unaposema walikuwa wanataka kubadilisha vitu, manake kuna vitu kwenye mpira alikuwa anavijua.
Unavijua. Sasa hiyo pressure ndio ilikaa inatengeneza mazingira, kwa sababu uongozi unataka kutoa mataji ili ukienda kwenye mikutano mikuu uonyeshe imani kwa watu na wachague tena kuendelea, na unajua ni ugali. Lakini baadhi ya wadhamini tena ambao sio wadhamini wakuu katika club, nao pia wana malengo yao. Kwa hiyo unaweza kuwa unajipa muda wa miaka 6 mbele kwa ajili ya kutengeneza club, kuna mtu anapiga hesabu ya mwisho wa msimu. Kwa hapo manake ndio unakuta mwalimu kama Zlatko sasa mshahara analipwa na huyu, alafu pia maelekezo anapewa na huyu. Kwa lazima watu tu mtapishana.
Lakini hakuwahi kupoteza mchezo wowote.
Yeah, kwa hiyo kupoteza, lakini unapozungumzia unajua culture ya soka la Young Africans watu wengi wanaijua. Yanga ni direct football ndio imezaliwa hivyo. Sema tu imekuwa na uwezo wa kupata player ambao sijui tusemeje, ni wanakuwa ni talented sana. Kwa mfano labda mtu kama Ali Mayai Tembele. Ali Mayai Tembele ni version ya kina Robert Pires. Yaani ni mtu ambaye anacheza namba 6, namba 7, namba 11, umeelewa? Kwa hiyo ukiwapanga tu hivi ni watu ambao wanaweza kucheza mpira kwa kujitegemea kiufundi na kila kitu. Kwa sasa katika yale mazingira ikawa haiwafurahishi watu wengine, kwa sababu watu wengine wanatazama Yanga icheze vipi. Lakini kuna watu wengine wanatazama Yanga itoe mataji. Sasa na nguvu ambayo iko ambayo Alex alizungumza ya Simba Sport Club ikawa inatishia kuonekana kwamba hii timu haiwezi kufanyaje kutoa ubingwa. Sasa hicho ni kitu ambacho pia kilikuwa I think akimfurahishi kocha. Na kocha mwenyewe hajakaa Yanga misimu miwili au mitatu, ndio kwanza na msimu mmoja, lakini anachokimaintain kwanza cha kwanza cha kutofanya afungue. Unajua makocha wengi wanakuja pia wana malengo yao kutokana na profile ya timu. Sisi klabu ya Yanga Simba na Yanga tunazipima kutokana na mafanikio ya klabu nyinginezo. Lakini kocha mwingine anaweza akaja kwa timu yake akataka kuweza kuboresha profile yake kwamba kuhakikisha hii timu kwanza isiwe inaruhusu mabao kutokana na msimu uliopita. Isiwe inafungika kirahisi kutokana na msimu uliopita. Lakini sisi tunataka kuipima kutokana na mafanikio ambayo mwenzake yuko pale. Hapo ndo kunaonekana kuna kwa sasa na mkanganyiko, kitu ambacho kinapelekea mwingine anaweza kufaidika na hilo, mwingine anaweza akafanyaje akaathirika kwenye hilo. I think kwenye hayo mazingira ambayo yalikuwa nje ya pitch, mimi ndio nilikuwa naona yalikuwa anaifanya Yanga ichanganyikiwe sana kuhusiana na Zlatko. Na ndio maana walivyokuja kuachana na Zlatko tu, GSM akaa na nguvu moja kwa moja kwenye msimu unaofuatia. Ndio tukaanza kuona majina kama akina Kaze ambaye profile hakuwa na nguvu kwenye profile ya soka la Afrika, lakini akaingia Yanga. Kwa nini aliingia Yanga? Yanga alikuwa anataka kutengeneza msingi mpya. Msingi mpya mawazo yake yametoka wapi? Hakutoka kwenye wale wadhamini wakuu wa club, hakutoka kwenye wale wadhamini wengine, kwa mfano ya wale wanaouza gesi na wa maji. Ulitoka kwa yule mdhamini ambaye anahusishwa sana kwenye jezi. Na kwa nini alikuwa na power? Alikuwa na power kwa sababu alitengeneza vipengele ambavyo vinaboreshwa kwenye udhamini wake na Huo udhamini wake na hivyo vitu ambavyo vimeboreshwa, kwa mfano kukaa nembo zile za ile kampuni kukaa kwenye migongo, kwamba akaongeza katika mikataba kwamba mimi nitalipa wachezaji mishahara, lakini pia kambi nitalipa na usajili nitafanya kwa 100%. Ndio kaanza kufanya hayo mabadiliko yote ndani ya klabu ya Young Africans. Ndio maana hata alivyoletwa Kaze mwanzoni hakuwa na pressure, lakini aina ya mpira ambao ulikuwepo ndani ya Young Africans ndio ulimfukuzisha Kaze kazi, lakini sio kwamba klabu ilikuwa na malengo makubwa kutaka kutoa ubingwa, kwa sababu nakumbuka Kaze alienda kutoa ubingwa wa Mapinduzi na timu ilikuwa inakaa nyuma zaidi, pacha ya Makapu na Abdalla Shaibu Ninja. I think mtu kama Mwamnyeto kwenye mashindano ya yale ya kucheza, Lamine Moro pia hakucheza kwa sababu nusu huo pia ndo anasajiliwa Dickson Job aenda kujiunga na klabu ya Young Africans. Hawakucheza wakawachia pacha, lakini
Alichukuliwa Jobu na Kibwana Shomari kwa wakati mmoja.
pacha yao ya Makapu na nani ndio ikafanya vizuri tena kwa kupaki basi ikatoa bingwa wa Mapinduzi, lakini baada ya hapo Kaze akaondolewa. Ni kwamba hawa Yanga wenyewe kama uongozi kupitia kampuni ambayo ilikuwa inadhamini pale haikufurahishwa na aina mpira Kaze ambao anaucheza, lakini sio kwamba walikuwa na malengo ya kufanyaje ya kutoa ubingwa. Ndio hapo tukaja kumuona Mkwasa ameweza kuingia. Kwa hiyo Zlatko, kwa hilo swali umeniuliza, ni kwa sababu ya mkanganyiko wa sehemu ya uongozi na wale wadhamini wa pembeni ambao wakaonekanaga kuwa na nguvu. Na hii iko wazi kwa sababu pia anazungumzia kwa sababu na ushahidi. Kuna kipindi hata mdhamini mkuu alilalamika kwenye kampeni za klabu, unaiona wale wadhamini wa pembeni ambao wanahusika tu na jezi wanapewa, wanaozungumzwa sana kwenye promotion kuliko, na hata huyu ambaye aliongea hivyo ni mtu ambaye pia ni mkubwa kwenye biashara ya Young Africans, kama unamkumbuka, ambaye pia kwenye ile kampuni ana uongozi mkubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki, kiongozi mwandamizi.
Kuliko mdhamini mkuu. Ni miongoni kiongozi mwandamizi kabisa.
Na upande wa Yanga alikuwa na msaada muda mrefu kwa sababu pia ni tajiri, ni mfanyabiashara. Alizungumza wazi kwenye hiyo. Kwa hiyo pia ndio ilitengeneza mazingira yakawa magumu kwa Zlatko, kwa sababu hakukuwa na watu ambao wana sei ya mwisho kwenye club. Kila mtu alikuwa na mwamba ngoma uvutia kwake.
Dimbani. Dimbani.